Assalamu alaikum. Al-lughatul arabiyya, lugha ya Kiarabu. Ad-darsul awwal, somo la kwanza. Bado tupo kwenye somo la kwanza, ila leo tupo sehemu ya pili. Somo letu la kwanza limegawanyika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza tumeshaisoma tayari na video nimeshaiweka TikTok, nimeiweka YouTube. Kama bado hujabahatika kuiona video hiyo, unaweza ukaifuatilia ukaangalia. Leo tupo mwendelezo tu wa somo la kwanza, lakini sehemu ya pili. Mada yetu au maudhui ya somo letu la kwanza ni ile ile. Maudhui yake inasema attahiyatu wataarufu, kusalimiana na kufahamiana. Attahiyatu ni kule kusalimiana au maamkizi, wataarufu na kufahamiana, kutambuana, kujuana kwamba mimi nakuuliza wewe unatoka wapi, unaishi wapi, au jina lako nani, ndio ile kufahamiana maana yake. Kwa hiyo attahiyatu wataarufu, kusalimiana na kufahamiana. Hii ndiyo mada ya somo letu la leo. Naam, leo kuna mazungumzo kati ya Fatima na Mariam. Fatima anamwambia Mariam baada ya kusalimiana, walishasalimiana hawa, walishatoleana salamu, ila hicho kipande nimekikata. Kwa hiyo baada ya kusalimiana, walivyomaliza kusalimiana, Fatima akamwambia Mariam, swabahul khair, swabahul khairi, asubuhi njema. Swabahul khairi, asubuhi njema. Mariam akajibu swabahun nur, asubuhi njema au asubuhi yenye nuru. Kwa hiyo ukitaka kumwambia mtu asubuhi njema, unamwambia swabahul khairi, yeye anakujibu swabahun nur. Hata akikujibu hivyo hivyo swabahul khairi pia ni sawa, ila bora zaidi ubadilishe. Akikwambia swabahul khairi, wewe mjibu swabahun nur, au yeye akikwambia swabahun nur, wewe mjibu swabahul khair. Sawa, zote zina maana moja kwamba asubuhi njema. Swabahul khairi, asubuhi yenye kheri. Swabahun nur, asubuhi yenye nuru. Kwa maana fupi ni kwamba mnatakiana asubuhi njema. Kwa hiyo Fatima amemwambia Mariam swabahul khair, asubuhi njema au asubuhi yenye kheri. Mariam anajibu swabahun nur, asubuhi yenye nuru au asubuhi njema. Fatima anamuuliza Mariam, kaifa haluki, kaifa haluki, vipi hali yako? Sawa, vipi hali yako? Ukiwa unamuuliza mwanaume utamuuliza kaifa haluka, hiyo kafu unatia fatha kama tulivyosoma kwenye somo letu hili la kwanza, sehemu ya kwanza kwenye video ambayo tayari imeshatangulia. Kwa hiyo kama unamuuliza mwanaume muulize kaifa haluka, kama mwanamke kaifa haluki, usije ukachanganya. Mwanamke ukamuuliza kaifa haluka ni makosa, au mwanaume unamuuliza kaifa haluki ni makosa. Ki kwa mwanamke na ka kwa mwanaume. Kwa hiyo kaifa haluka, kaifa haluki, vipi hali yako? Mariam anajibu ana bikhairin, mimi ni mzima. Ana bikhairin, mimi ni mzima. Neno ana maana yake mimi, bikhairin maana yake mzima. Ana bikhairin, mimi ni mzima. Walhamdulillahi, na ninamshukuru Mwenyezi Mungu. Walhamdulillahi, na ninamshukuru Mwenyezi Mungu. Wa anti, na wewe je, vipi hali yako? Kwa hiyo Mariam amejibu kwamba mimi ni mzima na ninamshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa Mariam na yeye anamuuliza Fatima, wa anti, na wewe je, vipi hali yako? Ikiwa unaimuuliza ni mwanaume utamuuliza wa anta, na wewe je, vipi hali yako? Mwanaume ni anta, mwanamke anti. Anti maana yake wewe, mmoja wa kike. Anta maana yake wewe, mmoja wa kiume. Kwa hiyo Mariam anauliza wa anti, na wewe je, vipi hali yako?
Fatima anajibu ana bikhairin aidha, ana bikhairin aidha, mimi ni mzima pia. Kwa hiyo mtu akikuuliza vipi hali yako, unamjibu ana bikhairin walhamdulillah. Sawa eh? Ana bikhairin walhamdulillah. Sawa. Ana bikhairin aidha maana yake mimi ni mzima pia. Neno aidha maana yake pia. Sawa eh? Mariam, min aina anti ya Fatima, unatoka wapi ewe Fatima? Min aina anti ya Fatima, unatoka wapi ewe Fatima? Sawa. Kwa hiyo ukitaka kumuuliza mwanamke unatoka wapi, unauliza min aina anti. Kama anaitwa Mariam au Zainabu, unamuuliza min aina anti ya Zainabu, unatoka wapi ewe Zainabu? Sawa. Kwa hiyo Mariam amemuuliza Fatima, unatoka wapi ewe Fatima? Fatima anajibu ana min Indonesia, ana min Indonesia, mimi ninatoka Indonesia, mimi ninatoka Indonesia. Indonesia kwa Kiarabu inaitwa Indonesia, Indonesia. Wa anti, na wewe je, unatoka wapi? Sawa. Fatima amejibu ana min Indonesia, ana min Indonesia, mimi nimetoka Indonesia. Wa anti, na wewe je, unatoka wapi? Mariam anajibu ana min Malaysia, ana min Malaysia, mimi ninatoka Malaysia, mimi ninatoka Malaysia. Ana min Malaysia, mimi ninatoka nchi ya Malaysia. Sawa. Fatima anauliza aina taskunina, aina taskunina, unaishi wapi? Fatima anamuuliza Mariam, aina taskunina, unaishi wapi? Sawa. Huyu ni mwanamke anayeulizwa. Ukitaka kumuuliza mwanaume unaishi wapi, utamuuliza aina taskunu, aina taskunu. Sawa eh? Huyo ni mwanaume unayemuuliza aina taskunu, unaishi wapi? Lakini kama unayemuuliza ni mwanamke, muulize aina taskunina, unaishi wapi? Mariam anajibu askunu fi Kuala Lumpur, askunu fi Kuala Lumpur. Sawa, imeandika Kuala Lumpur. Sawa, Kuala Lumpur. Herufi P hamna kwenye Kiarabu, kwa hiyo inaandikwa ba au b. Askunu fi Kuala Lumpur, ninaishi Kuala Lumpur. Kuala Lumpur ni mji unapatikana Malaysia huko, Malaysia. Askunu fi Kuala Lumpur. Wa anti, na wewe je, unaishi wapi? Sawa. Mariam amejibu askunu fi Kuala Lumpur, mimi ninaishi Kuala Lumpur. Sawa. Wewe ukiulizwa aina taskunu, unaishi wapi? Sawa. Kama unaishi Dar es Salaam unasema askunu fi Dar es Salaam. Kama Dodoma askunu fi Dodoma, askunu fi Singida, hivyo. Sawa. Kama unaishi Dar es Salaam Kimara, ukataka utaje hadi hiyo Kimara, askunu fi Dar es Salaam Kimara, au askunu fi Kimara, ukaitaja tu Kimara pasina kuitaja Dar es Salaam. Lazima uweke fi, askunu fi, sawa eh? Kimara, askunu fi Morogoro, ninaishi Morogoro, hivyo. Mariam amejibu askunu fi Kuala Lumpur, ninaishi Kuala Lumpur. Wa anti, na wewe je, unaishi wapi? Sawa eh? Fatima anajibu askunu fi Jakarta, ninaishi Jakarta. Jakarta ni mji upo kwenye nchi ya Indonesia. Askunu fi Jakarta, ninaishi Jakarta. Mariam anasema ahlan wa sahla, karibu. Ahlan wa sahla maana yake karibu. Fatima naye anasema ahlan biki, karibu. Ahlan biki, karibu. Yote ina maana ya karibu. Ahlan wa sahla, karibu. Ahlan biki pia maana yake karibu. Sawa, ila ukiwa unamwambia mwanaume ahlan, unamwambia ahlan bika, ye kafu unatia fatha, sio kasra. Kwa mwanaume ni ka, kwa mwanamke ni ki. Mwanaume unamwambia ahlan bika, karibu. Mwanamke unamwambia ahlan biki, karibu. Fatima anasema ahlan biki, karibu. Ana masururatun biliqaiki, mimi ni mwenye furaha kukutana na wewe. Ana masururatun biliqaiki, mimi ni mwenye furaha kukutana na wewe. Sawa.
Ukiwa ni mwanaume ndio unaongea, unataka kusema mimi ni mwenye furaha, utasema ana masururun, usiseme masururatun, ana masururun, sawa eh? Biliqaiki, kama unayemwambia ni mwanamke unasema ki, kama unayemwambia ni mwanaume utasema biliqaika. Kama wewe ni mwanaume unasema mimi ni mwenye nina furaha, unasema ana masururun, sio masururatun. Lakini kama mwanamke sema ana masururatun, sawa eh? Fatima anasema wa ana masururatun aidha, na mimi ni mwenye furaha pia. Ila liqa, kwa heri. Fatima anasema wa ana masururatun aidha, na mimi nina furaha pia kukutana na wewe. Ila liqa, kwa heri. Ukitaka kumwambia mtu kwa heri unamwambia ila liqa, kwa heri. Mariam anasema hapa wamechanganya Fatima Fatima, ilibidi hiyo hii ndio iwe Mariam, afu mstari wa chini kabisa ndio iwe Fatima, sawa eh? Mstari wa chini kabisa ni Fatima. Fatima anasema fi amani llahi, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe. Mtu akikwambia kwa heri, akikwambia ila liqa, mwambie fi amani llahi au mwambie maasalama, maana yake amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe, yaani huko unapoenda ufike salama, Mwenyezi Mungu akulinde. Kwa hiyo mtu akikwambia ila liqa, mwambie fi amani llahi, maana yake amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe, au mwambie maasalama. Kwa hiyo somo letu la leo tunaishia hapa.